Watanzania lazima waelewe. Ukimwona mwandishi wa habari amevua shati, amevuliwa shati, amekaa chini, swala la msingi lazima ujiulize, kule kumetokea nini, walikuanzia? Hivi ni waandishi wote wa habari walivuliwa nguo? Kwa hiyo kuna tatizo kwamba wakati mwingine mwandishi wa habari anaweza kuambiwa hapa pamezuiliwa, lakini kwa sababu anajua ni mwandishi wa habari kunakuwa na tatizo. Lakini niseme tu kwamba kwenye ile tukio kuna uchunguzi unafanyika, baadaye tutaeleza ukweli, kwa sababu ni vizuri ukajua umejikwaa wapi, usianze kujiuliza ulipoangukia wapi. Taarifa tulizonazo ni kwamba yule mwandishi alikuwa mbishi kule, alimkaba mpaka askari polisi akitaka kuingia kwenye sehemu ambayo imekataliwa kuingia, askari wakazuia hiyo, wakaanza kuvutana. Sasa kwa vurugu zile, polisi akawa na hasira, mwandishi wa habari akawa na hasira, mwandishi wa habari akavua shati lake. Kwa hiyo ndio maana tulisema kwamba ni swala la msingi kwamba tupeleleze, na nikaelekeza kwamba kwa sababu yeye anaonekana kuna vurugu alifanya kule kabla ya kuja kuonekana huku, kwa hiyo lazima tupeleleze alifanya vurugu gani, jalada lifunguliwe. Na hapa wale tulikuwa tunamuona vijana wale walikuwa wanampiga, nao lazima tupeleleze, tuchukue hatua, kwa sababu mambo yote ni ushahidi. Kule alikofanya vurugu mpaka akavua shati lake mwenyewe, kesi imefunguliwa, tupeleleze tuone alifanya vurugu gani. Na huko ambako aliokona sasa shati amevua na vijana wetu wanampiga, nako tutapeleleza. Kwa hiyo tutakapobaini, tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, then sheria itachukua mkondo wake. Lakini jambo la msingi, wewe hata kama ni mwandishi wa habari, utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Huwa nalisema siku zote waandishi wa habari kwamba mkitaka tuende vizuri, mimi nitii sheria, waandishi wa habari watii sheria. Usipotii sheria ukakimbia kwenda kujionyesha sasa umeanguka chini, umevua shati, haisaidii, kwa sababu sheria zipo kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu. Lakini wewe sasa ukivunja sheria kwa sababu ni mwandishi wa habari, ukakimbia kwenye vioo uonekane unafanya nini, si sahihi, kwa sababu wewe umevunja sheria kule, ndio maana umepambana na polisi kule. Kwa sababu kama usingevunja sheria, polisi huyo ni kichaa. Hivi waandishi wangapi walikuwa kule uwanjani hawakupigwa na polisi? Kwa nini wewe mwandishi mmoja? Lakini mbaya zaidi, ukifuatilia hiyo story ya huyo mwandishi wa habari, aliwahi kupigwa na waandishi wa habari wenzake huko nyuma, sio? Kwa hiyo wakati mwingine tabia ya mwandishi wa habari, na nyinyi wenzetu mna weredi, waandishi wa habari, fanyeni kazi kwa weredi wenu. Wakwambia hapa uruhusiwi kupita, usipite, usilazimishe kwa sababu wewe una kamera.
Sasa sheria inamruhusu askari kumpiga mwandishi wa habari licha ya kwamba huyu mwandishi wa habari akiwa na makosa.
Sheria hairuhusu kumpiga, lakini sheria pia haimruhusu mwandishi wa habari kufanya fujo.
Sasa kwa nini walimpiga wale?
Walimpiga kwa sababu alifanya fujo. Walimpiga kwa sababu alifanya fujo. Ndio maana nasema swala zima la utii wa sheria bila shuruti ni kuambia usifanye hapa, ukifanya kwa nguvu kazuia, nitakushughulikia na nitakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na mahala kwa mfano nakwambia huko chini ya ulinzi ukakataa, lazima nguvu ambayo wanasema nguvu ya kadri itatumika kuhakikisha kwamba nakukamata.
Lakini inaonekana yule alilala chini, maana yake alikuwa amesurrender, lakini bado aliendelea kumpiga licha ya kwamba alionyesha kama vile na yeye amesurrender. Sasa mtu anaposurrender, je, anaruhusiwa kupigwa licha ya kwamba unasema mlitumia nguvu ya ziada?
Kwanza kusalenda maana yake nini? Wewe ulikuwepo? Wewe si umeona tu?
Sikuwepo, lakini
Au ulikuwepo kule kwenye uwanja?
clip ile ilikuwa inaonekana.
Clip vipi bro? Clip zinatengenezwa. Ndio maana tunachunguza kujua ukweli wa jambo. Sawa bro? Wacha tupeleleze tuone kama alimpiga kwa kumuonea askari, sheria itachukua mkondo wake. Na kama alifanya fujo kule alikotokea akakimbia huko aonekane kwenye vyombo vya habari, naye tutamwajibisha kwa kosa alilofanya. Ndio jambo la msingi. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, wala sio Sirro, wala sio mwandishi wa habari, wala sio nani aliyeko juu ya sheria. Swala kubwa ni kutii sheria bila shuruti.
Tumeona jeshi la polisi pamoja na waandishi wa habari ni wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja, lakini kwa hivi karibuni kama kuna hofu fulani ya kati ya waandishi na jeshi la polisi, pengine una neno gani sasa kati ya hii mihimili miwili ambayo imekuwa inakuwa inafanya kazi kwa pamoja?
Mimi ninachosema, waandishi wa habari na sisi ni kitu kimoja na tunapendana sana. Hili doa moja lilotokea hili lisiwe ni tatizo, lakini hili doa moja limetokea, maana yake ni kukaa chini na kuona kwa nini limetokea. Maana yake wote tupo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Hatuna sababu ya kutengana kwa sababu ya tukio moja lilotokea. La msingi ni kwamba lazima upelelezi ufanyike, tuone wapi tumekosea ili turekebishe. Maana yake kulaumiana haisaidii. Kikubwa ni kwamba tunajenga nyumba moja. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Wanatanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Ndio jambo la swala la msingi. Kwa hiyo kwa kosa moja lilotokea tunachunguza. Tukiona askari wamekosea, sheria itachukua mkondo wake. Tukiona mwandishi wa habari naye alikosea kwa upande wake, sheria itachukua mkondo wake. Lakini kikubwa ni kwamba swala la utii wa sheria ni la msingi. Whether wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni polisi, sheria ipo kwa watu wote.
Sasa wewe ukivunja sheria alafu ukataka kujitetea kwa namna moja au nyingine haisaidii. Kikubwa ujiulize, kuna mahala na mimi nimekosea. Lakini kwa mujibu wa swali lako ni kwamba hiki kimetokea, ni vizuri tukakaa chini tukaona namna gani imetokea kwa bahati mbaya, alafu tuendelee na mambo mengine. Hatuwezi tukakaa tulizungumzia hiyo kitu ambacho tunaweza tukakaa pamoja na tukimaliza.